Balaka ne fengo babizu bakalemo kato je t'aime tout le temps.
E bana, nadhani wengi mmekutana na hii video ambayo inamuonyesha star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa anafanya rehearsal kuelekea kwenye show yake kule Mwanza, na hapa alikuwa akiimba wimbo wa Inama ambao amemshirikisha mkali wa muziki kutokea nchini Kongo ambaye makazi yake kwa sasa amehamishia huko Ufaransa, si mwingine ni Fally Ipupa. Na hapa alikuwa anaimba mstari ambao Fally aliuimba kwenye wimbo huo, na kiukweli video hii imewavutia watu wengi sana, wengi wakisema kuwa Diamond Platnumz, mlisema Diamond hajui kuimba live, sasa cheki leo amewanyoosha kabisa. Na kiukweli video hii imepostiwa na watu wengi, na mmoja wa watu hao alikuwa ni mtangazaji nguli wa michezo ambaye anafahamika kwa jina la Baraka Mpenja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare video hiyo na akaandika ujumbe mrefu sana ambao anauweka hapa tusome wote, au sio? Baraka aliandika hivi: tazama live ya Diamond Platnumz akitesti mitambo wimbo wa Inama. Wakati Diamond Platnumz anatoka na wimbo akamwambia, nadhani 2009 au 10, nilikuwa form 5 naelekea form 6. Sasa pale shule ya sekondari Mtai wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa, kila Alhamis jioni walikuwa wanatuwekea video. Tunatazama original comedy ya EATV ya kina Masanja, Mkandamizaji, Joti, Mpoki etc. Ikiisha wanaweka nyimbo za wasanii, na kila nikimwona Diamond basi roho yangu kwatu. Miaka kadhaa baadaye, siku moja nasafiri kikazi kwenda Mwanza kutangaza mpira, ukatokea ubishani mkubwa kwenye basi la ofisi, wanadai Diamond hajui kuimba. Walahi nilibisha na almanusura tupigane, tuliduniana vibaya. Kuna jamaa yangu, Mungu amrehemu, alishatangulia mbele ya haki, mpiga picha hodari mno Idi Mambo, alikuwa anampenda Diamond, ukimsema vibaya ngumi nje nje. For sure, mimi nawapenda wasanii wengi lakini ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz tangu zamani. Napenda vitu vitatu vikubwa kwake: uimbaji, ubunifu na kufanya kazi kwa bidii. Ni kama anavyomkubali Cristiano Ronaldo katika kipengele cha kufanya kazi kwa juhudi, kusukuma ndoto zake. Diamond ni Simba, namkubali sana mwamba huyu na sio mpambe wake, maana binafsi sijawahi kuonana naye ana kwa ana, namuona tu kwenye TV kama wengine. Kila la heri mwamba kwenye show yako Mwanza. So kidizani kama Baraka Mpenja ametusimulia hapo wakati nyimbo akamwambia inatoka, ilikuwa form 5 anaingia form 6, na anasema kuna wakati kulikuwa kuna ubishani, Diamond anajua kuimba, wakabishana, wakagombana. Ilikuwa ni namna gani tu ya kuonyesha upendo ama kuonyesha namna gani anakubali msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya ujumbe huo, Simba mwenyewe Diamond Platnumz alienda akajibu kwa chini kwa kuandika, shukrani sana kaka, naamini shabiki na mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Nilimwambia Ricardo Momo akufikishie salamu zangu ya maana na kubali unachokifanya, sijui hata vionjo vyako unavitoaga wapi. Alafu akacheka sana. Baraka naye akaenda akajibu, Simba great of all time, goat, simply you're blessed. Maisha yako ni somo tosha kwetu, maisha yako ni hazina itakayodumu milele. Shukrani pia kwa salamu nzuri, nimesikia faraja kubwa kwa wewe kushabikia kazi yangu, nimepokea kwa unyenyekevu, pongezi kwako. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Baraka Mpenja alionyesha appreciation ya kukubali kile ambacho Diamond anakifanya, lakini pia hakuwa akijua kuwa Diamond pia ni shabiki yake. Yani Diamond anapenda kile ambacho Baraka Mpenja anakifanya. So hiyo ilikuwa nzuri sana. So kidizani kama Baraka naye amejisikia faraja kama ambavyo anasema hapo chini kwenye comment kuwa kumbe Simba wewe ni shabiki yangu, basi nimejisikia imenipa nguvu zaidi. Hii ni kitu kizuri sana unajua kwenye industry, yani watu ambao mnafanya kazi pamoja ya kusherehesha, kufanya watu wa enjoy, alafu mkigundua kuwa kumbe nyinyi wote mnashabikiana na mnapenda kila mwenzake anachokifanya, you understand? So huu ulikuwa ni ujumbe mzuri sana, lakini pia ni kuache wewe ambao unanisikiliza hapa sasa hivi, ulionaje hii live? Bado unasimama na msimamo ule wa kusema Diamond hajui kuimba live kwa wale ambao walikuwa wanasimamia huko, lakini kwa wale ambao walikuwa unajua Diamond anajua kuimba live, una lipi la kusema, la kuambia watesi? Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Usahau kunifollow kupitia page yangu ya Instagram ukiandika Nicky Tozi, lakini pia usahau kufollow page yetu mama ya PMTV2, mambo yakawa mpango mzima. Lakini pia siwezi kuacha bila kupa mchongo, kwa sababu pesa na magari vyote viko PMBet. Nenda kajisajili sasa kupitia pmbet.co.tz. Mpaka baadaye, bye bye.
Baloba batika gungu, baloba batika gunga kolobete. Basi nyamaza kidogo, nyamaza kipenzi usilie, nyamaza kidogo, nyamaza kipenzi usilio, usilie baby. Oh.